Taji zinaleta heshima, zinaleta uchumi, zinaleta kujulikana. Shika jirani yako, mwambie baba amesema vitu vingapi hapa? Akutajie. Ajui. Usiwe unakaa na mtu asiyejua. Ukitaka kukaa kwenye kiti tafuta mjuaji mjuaji ukae naye. Sasa wote mkiwa mnaulizana hakuna mtu anayemjibu mwenzake. Hebu muulize jirani yako, baba anasema vitu vingapi hapa? Come on. Akutaje, avitaje. Aha. Hebu Cleophas vitaje. Cleophas vitu vingapi?
Vitu vitatu.
Aha.
Heshima, kujulikana. Ingine nimekisahau kidogo. Na utajiri au uchumi.
Haya. Asante sana. Haleluya, asante sana. Sasa kwa sababu hizo watu hupigana wapate hicho ambacho kimeshikwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana ukiwa na madaraka kuna mtu anayatamani yale uliyoyashikilia, ukizubaa kuna mtu atayachukua, ima kwa uchawi, kwa ndumba au kwa namna yote. Kile ulichoshika kuna mtu anakitamani. Kuna mtu anatamani kuwa mwalimu kama wewe. Ile nafasi ambayo hujalizika nayo kuna mtu anayetamani. Anamwambia Mungu, nikifika walimu kama wa huyu, mimi sitaomba kitu kingine chema. Wakati wewe unaomba kingine na kumlaani mchungaji ama Mungu, kwa nini uko hapo? Kuna mtu anatamani avae uniform ya askari kama wewe, anaipigania kabisa, lakini wewe ulioko kwenye hiyo nafasi unaona bado, unaona ufai. Kweli si kweli? Kile ulicho nacho kuna mtu anakitaka. Kuna mtu anataka ndoa yako. Kuna mtu anataka kile ulicho nacho. Na ulimwengu wa roho kadhalika, kuna mtu anataka kile ulicho nacho. Biblia inasema shika sana ulicho, mtu asije akaitwaa taji yako. Huyu mtu anayezungumzwa ni nani? Anatamani wokovu wako, anatamani uimbaji wako, anatamani walimu wako, anatamani awe dereva yeye, anatamani yeye awe juu kuliko ulivyo wewe. Kwa hiyo shika nafasi yako vizuri kazini kwako. Kuna mtu anakuendea kwa waganga kukuroga. Kuna mtu anakuendea kwa mashehe wa kusomea albadili ufe. Kuna mtu anatamani kile ulicho nacho. Kwa hiyo kishike vizuri. Mshike vizuri mume uliye naye, kuna mtu anamtamani. Mshike vizuri mke uliye naye, kuna mtu
anamtamani.
Shika sana ulicho nacho. Amina. Shika sana kitu cha rohoni ulicho nacho cha utumishi. Kuna mtu anakuja kanisani hapa amekaa tangu asubuhi mpaka jioni, lakini kuna mtu anatumika tangu tunaingia mpaka tunatoka. Mshike jirani yako mwambie shika sana ulicho nacho.